Bwana, siku hizi kuna ugomvi mkubwa sana kati ya wanaume na wanawake, na ugomvi huu ukiuangalia ni mgongano wa maslahi ya hisia. Ni mgongano wa maslahi ya hisia kwamba unakuta mwanamume anapoonekana ameumizwa na mwanamke, basi wanawake katika mitandao ya kijamii utaona wanaungana kushangilia, wanaungana kufurahia, na wanaenda mbali zaidi, wanahamasishana kwamba ukifanikiwa kupata nafasi ya kumuumiza mwanaume usimwache akipumua, usimwache akapata nafasi. Kwa maana hiyo wanahamasishana kuwa na roho mbaya ya kuweza kumuumiza mwanaume yote anayeingia kwenye target. Lakini wakati huo huo wanaume nao wana kampeni yao ya kupeana tahadhari kwamba usimwamini mwanamke yani wamefika mbali zaidi, wanakuwa wanakumbushana mambo kadha wa kadha yaliyowahi kutokea huko nyuma, namna Adamu alivyoangushwa na mwanamke mpaka akafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Lakini pia wanaangazia namna ambavyo kina Delila walivyomwangusha Samsoni na watu mbalimbali kadha wa kadha katika experience ya movie na harakati za kijasusi duniani, kwamba wanasema mwanamke ndiye amekuwa kiungo pekee kinachoweza kutumika kumwangusha mwanaume yoyote mwenye miraba minne au mwenye nguvu. Yani wanapeana hamasa kwamba mwanamke asipewe nafasi ya kuaminiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea mwanamume ametendwa na mwanamke, basi wanapeana hamasa kwamba usimwamini mwanamke. Lakini pia ukiangazia unagundua kwamba pia katika hiyo hiyo kampeni inakuwa ina madhara makubwa sasa katika ustawi na uhalisia wa mahusiano na ndoa. Sasa tuangalie huu mgongano wa kimaslahi. Kwa nini tumefika hapo? Yaani kwa nini tumefika sehemu ambayo wanawake wanaweza wakaungana kuweka kampeni kwamba ukipata nafasi ya kumuumiza mwanamume usimwachie nafasi, au wanaume pia wanapeana kampeni ya kuto kumwamini mwanamke. Unakuja kugundua kwamba hivyo vyote ni mgongano wa maslahi ya kihisia, kwamba hawa watu wanafika hatua wanashindwa kwenda pamoja. Lakini ukiweza kwenda mbali zaidi ukafikiria kwa nini tumefika huko, mimi nafikiri ni kwa sababu mbalimbali. Zipo sababu kadha wa kadha, na ndio maana katika kipindi kilichopita kupitia hapa hapa tuliweza kujadili kwamba ni mambo gani ambayo ni mizizi ya changamoto ndani ya mahusiano yoyote na ndani ya ndoa. Tukaangazia changamoto mbili kubwa ambazo niliziweza kuzielezea kwa kina sana. Ya kwanza nilizungumza watu kuto kuendana ama kupishana katika maono pamoja na masuala mazima ya vipaumbele, kwamba huyu unakuta anawaza hili, huyu halikubali, unakuta huyu anafikiria hili, huyu halikubali, unakuta huyu anazungumzia hapa, yule yeye hayupo hapo, na mambo mengi ikiwemo mipango na kadhalika. Itambulike kwamba wanandoa wengi wanaingia kwenye ndoa au miongoni mwa malengo ya kuwa kwenye ndoa ni pamoja na kuwa na ushirika wa pamoja, kwa maana ya kwamba watu waweze kufanya vitu vinavyoendana ili kukamilishana katika muunganiko wao huo. Na ndio maana unaweza ukaona kuna watu ambao ni wachungaji, hata kama mke wake hakuwa mchungaji, lakini unaona mwanamke naye anaanza taratibu taratibu anajiita nabii au anajiita mtumishi au anajiita mchungaji, na mwisho wa siku anakuwa pasta kama alivyo mume wake. Lakini yako mazingira ya aina hiyo, lengo ni kufanya kitu kinachoendana. Sasa watu wakipishana katika maono wanashindwa kufika mbali, kwa sababu kunakuwa kuna mvutano mkubwa sana wa maslahi, lakini pia maslahi yenyewe ndiyo yanaweza kuwa ya kiuchumi, kihisia, kwamba mtu anakuwa anafikiri kwamba huyu akifanya jambo la tofauti na mimi ninalolifanya inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kurubunika ama kwa namna moja ama nyingine kumpoteza. Lakini tukaangalia kitu kingine ambacho ni kisababishi kikuu cha migogoro ndani ya mahusiano na ndoa, ambacho tuliweza kukiita kama watu kuto kutoshelezana kihisia. Na hapa tukaangazia vitu vingi sana kwamba unaweza utoshelevu ndani ya ndoa au mahusiano ni pamoja na utoshelevu wa kihisia, kwa maana ya kwamba Watu kuhusiana, kuwa na ile love au kuwa na ile intimacy, kwamba watu hisia zao kuhitajiana na mwisho wa siku kutegemeana katika kuridhishana kihisia. Yaani ile dhana ya kuwa kwenye ndoa na kuwa katika mahusiano, basi kila mmoja asione kwamba yuko kwenye mahusiano ambayo hajui yanahusiana na nini. Badala yake aweze kuona mahusiano yanayomhusu na yanayohusiana na mlengo fulani ambao ni mlengo wa pamoja. Kwa hiyo watu kutoshelezana, lakini kwenye utoshelevu hapo kuna vitu vingi. Kuna kutoshelezana katika mahitaji ya kila siku, kutoshelezana katika matumizi na vitu kama hivyo mbalimbali ambavyo wakati mwingine ni huduma ndani ya ndoa. Sasa misingi hii miwili mikubwa au mizizi hii miwili mikubwa, kwa maana ya utoshelevu ndani ya ndoa, lakini pia hiyo ya kupishana katika maono, ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa vinachangia kutufikisha kwenye hizo kampeni ambazo nimezizungumzia. Sasa leo nataka nikupe mwendelezo wa mambo gani hasa sasa, yani tumeshaongea mizizi. Sasa tuende tukaangalie matawi ambayo yanaweza au yanatokana na hiyo mizizi na mwisho wa siku yanakuwa ni mgogoro mkubwa katika ndoa. Ukichunguza sana, jambo la kwanza ambalo nataka nianze nalo, ambalo kwa utafiti wangu nimeona ni chanzo cha mgogoro ndani ya ndoa, ni ushirikishwaji mdogo katika mipango na maamuzi ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano. Watu mnapokuwa kwenye mahusiano, mnatarajiwa kuwa mwili mmoja, lakini watu ambao mtashirikiana katika mipango, mawazo mbalimbali ndani ya ndoa yenu au mahusiano yenu, lakini pia maamuzi mbalimbali, kila mmoja awe ni mshirika katika hivyo vitu vya kupanga na kuamua. Sasa inapotokea maamuzi yanakuwa ni ya mtu mmoja au mipango inakuwa ni ya mtu mmoja, mara nyingi sana mipango hiyo inapokuwa imekwama au kufeli, basi mmoja anakuwa anatupa lawama kwa mwenzake, na hapo sasa mnaanza kugawanyika. Kwa hiyo watu mnapokuwa mmepishana katika utayari wa kupanga pamoja na utayari wa kuamua pamoja, basi mnakuwa mnayahatarisha mahusiano yenu, kwa sababu watu wanaohusiana ni lazima washirikiane katika maeneo hayo. Kwa hiyo mara nyingi hiyo migogoro inapotokea, unakutwa ni kwa sababu mtu aidha hakushirikishwa au hakushiriki kikamilifu. Unaona, katika hivi siku za karibuni unaweza kukuta mwenza mmoja anaingia mkopo ambao wanafamilia hawautambui au hawaujui, amekopa tu peke yake. Inapokuja kutokea consequences za mikopo ile, labda benki inataka kutaifisha mali na kadhalika, au inataka kuchukua mali au kuzipiga mnada, mazingira ya namna hiyo yanaleta changamoto sana ndani ya ndoa na watu wanashindwa kuelewana na kusimama katika ukamilifu wao. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kwa utafiti wangu mimi nimekiona. Lakini kitu kingine ni tamaa ya mafanikio ya haraka, lakini pia sambamba na kutokubali mchakato na uhalisia wa kipato cha familia. Sasa wanandoa wengi wanapoingia kwenye ndoa, kuna mmoja anakuwa yupo katika mtazamo wa kutarajia mambo makubwa ambayo labda pengine atakutana nayo, lakini anapokutana na vitu hivyo kwamba sio katika uhalisia huo au mambo yanachelewa, anaanza kuingia katika mgongano wa fikra binafsi, anaanza kuingia katika msuguano wa hisia ndani kwa ndani, na anaanza kuona ndoa au mahusiano yale sio sahihi. Kwa hiyo lazima muweze kujadili pamoja ni vitu gani hasa ambavyo nyinyi mnaviona vinaweza vikatafasiri hali ya uchumi wenu ndani ya familia, lakini pia hali ya vipato vyenu, na mwisho wa siku kila ambacho kinapatikana au kinakuwepo ndani ya uchumi wenu, basi kila mmoja anakuwa na uwezo wa kukienjoy hata katika uchache wake au katika udogo. Unajua wakati mwingine wanawake wamekuwa wakilaumiwa sana kwamba labda ni watu wenye tamaa au ni watu wenye kutamani mambo namna gani, lakini ukifuatilia unakuta tu ni kuto kushirikishwa ama kuhusishwa ama wao kuto kuambiwa uhalisia wa vipato vya wenza wao. Sasa wanakuwa wanaona tu kuna vitu havitekelezi au havitimii kwa wakati.
Kumbe mwenzake anapitia kwenye wakati mgumu na yeye hayuko tayari kuweka wazi. Katika mazingira kama hayo, unakuta mwanamke tayari anaona kama hatendewi haki au ananyimwa makusudi, lakini kumbe kiuhalisia mwamba hayupo katika nafasi ya ku provide. Kwa lazima hivyo vitu kuweza kuviangazia pia. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwamba ni tawi moja wapo linalopelekea mgogoro ndani ya ndoa ni pamoja na watu kutokuwa na mipaka. Yaani wanandoa kutokuwa na mipaka. Na hii mipaka tunaiangazia katika namna mbalimbali. Kwa mfano, mpaka wa kwanza ni pressure kutoka kwa marafiki, ndugu na jamaa. Yaani unakuta mwanandoa mmoja maamuzi yake yanategemea ndugu au wazazi au marafiki. Lakini pia hapo hapo kwenye pressure au hapo hapo kwenye watu kukosa mipaka, hapo pia kuna mlango mmojawapo pia wa uzinzi na udanganyifu ndani ya mahusiano. Yaani kuna watu unawakaribisha katika maisha yako halafu wanakuja kukuharibia ndoa yako. Kwa mfano, mtu anakuwa ndani ya ndoa lakini ana ukaribu sana na mtu wa bodaboda, anasema huyu ni bodaboda wangu. Au ana ukaribu sana na mtu wa gym, anasema huyu ni mwalimu wangu wa mazoezi. Ana ukaribu sana na mtumishi wa Mungu fulani, anasema huyu ni baba yangu wa kiroho. Yaani ana ukaribu sana, yani ule ukaribu usiokuwa na mipaka, kiasi kwamba inafika hatua kunakuwa na urahisi wa kutengeneza ufa wa kumkaribisha mtu kuingia katika mahusiano yako au kuingilia mahusiano yako ya ndoa. Hiyo ni tatizo mojawapo. Kwa hiyo mipaka inapokosekana kati ya ndoa na watu wa nje, mara nyingi sana ndoa za namna hiyo zimekuwa zikiingia katika migogoro. Na wakati mwingine unaweza kukuta ni marafiki wa karibu kabisa. Kwa hiyo hata marafiki lazima wawe ni watu ambao wasimame katika mipaka. Yaani lazima muwatengee mipaka. Rafiki wa mume au rafiki wa mke ajulikane, Sio anakuwa ni mwanandoa lakini marafiki wako unawajua wewe tu. Sasa hao marafiki wakati mwingine kuna vitu mnakuwa mnazungumza au mnavifanya ambavyo sio vitu vinavyostahili au sio vitu vyenye ustawi ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo lazima kuweka mipaka, mipaka ya mawasiliano, mipaka katika maeneo mbalimbali ambayo yanaweza yakaathiri ndoa. Kwa hiyo watu kukosa mipaka pia na yenyewe imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini kitu kingine ni kutokuwa na muda wa pamoja wa kuzungumza. Unajua, wanandoa wanapokaa pamoja ni rahisi sana kuzungumza mafanikio, mapungufu, lakini pia ni rahisi sana kupanga pamoja na kuamua pamoja. Kwa hiyo hata inapotokea changamoto au inapotokea wakati wa mgogoro, ni rahisi sana kukaa na kuzungumza na kumaliza hizo tofauti, kwa sababu kila kitu kinakuja mkiwa mnakiona pamoja. Mnapokuwa mnashirikishana na kushirikiana, yani changamoto inapoingia mnaiona na jinsi ya kuiondoa mnaweza mkashirikiana. Lakini kunapokuwa na usiri na kutokuwepo na uwazi, kuna kuto kushirikiana, lakini pia mnaenda mbali zaidi kwamba hamna muda na nafasi ya kukaa pamoja na kuzungumzia kuhusu ndoa yenu, wapi mlikotoka, wapi mlipo na wapi mnapokwenda. Ni rahisi sana kuanguka kwa sababu ndoa ya namna hiyo inakuwa haina ladha, kwa sababu mnapokuwa na mnatenga muda, hata wakati mwingine mwisho wa mwaka mnatembea maeneo kadhaa, mnapata kuzungumza, yana create memories, yana create kumbukumbu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakuja kutumika kama ngao kwenye ndoa yenu. Lakini pia kule katika kuzungumza mtu anafungua moyo. Unajua hapa kwenye kuzungumza kuna shida pia kubwa sana kwa wanandoa, kwa sababu unakuta sometimes mtu anaporaise issue, mwenzake anakuwa hawezi kuipokea ile hoja. Kwa hiyo lazima tujifunze uwezo wa kusikiliza, uwezo wa kupokea, uwezo wa kuelewa na kuzielewa hisia za wenza wetu. Kwa sababu usipozielewa hisia za mwenzako, ukamkatiza wakati anazungumza au ukamblock wakati anataka kukuwasilishia changamoto alionayo, hata kama utaonekana umeshinda kwa wakati huo na umefaulu kumzimisha, ujue moyoni mwake kile kitu hakijaondoka. Kwa hiyo kuna siku kitakuja kurudi kama adhabu na kinaweza kikarudi katika ukubwa zaidi. Kwa hiyo kama familia lazima mtenge muda wa kukaa pamoja na kuzungumzia juu ya mahusiano yenu. Lakini Jambo lingine ni kupungua au kukosekana kabisa kwa upendo na heshima. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba hivi mwanamume anataka nini kwa mwanamke? Anataka kuheshimiwa, kusikilizwa na kuwekwa katika nafasi atakayojiona yeye ni kiongozi. Mwanamke anataka nini kwa mwanaume? Utakuta anapenda au anahitaji kuthaminiwa, kupendwa, na kupewa kipaumbele. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo huwezi ukakipenda kitu usichokiheshimu na huwezi ukakiheshimu kitu usichokipenda. Kwa hiyo hayo mambo yote yanategemeana. Na mwanzo wa kumthamini mwenzako na kumheshimu mwenzako ndio mwanzo wa kuheshimu mahusiano yenu. Kwa hiyo kunapokuwa kumepungua heshima na thamani ndani ya ndoa au mahusiano, ni rahisi sana watu kuruhusu njia zisizofaa zikawatawala au zikayatawala maisha yao, kwa sababu dharau zinakuwa pale, viburi vinakuwa pale, majivuno yanakuwa pale, na matendo kadha wa kadha ya uvunjifu wa amani ndani ya ndoa au familia yanakuwa yanatawala. Kwa hiyo ni lazima sana kuheshimiana na kuishi kwa kupeana nafasi ya kuthaminiana pia. Mwenzako anapokuwa na jambo linamkwaza, unalichukulia kama jambo lako. Mwenzako anapokuwa anapitia wakati mgumu, unakuwa ni sehemu ya faraja kwake, kwa sababu hiyo nayo imekuwa ni sehemu ya watu kupoteza wenzi wao. Kuta mwenzake anapitia wakati mgumu, yeye hajali. Kwa hiyo anaanza kutafuta marafiki zake wa zamani ambao anaona labda huwa wanamfariji, lakini mwisho wa siku ni ubatili mtupu, na mwisho wa siku mnajikuta mmesha haribu ndoa yenu. Lakini pia kutawaliwa na maamuzi ya hisia. Kuna watu wanaamua kwa hisia. Yaani unapomwangalia tu mwenzako hivi unamuona kama ni mdanganyifu, unamuona kama ni mtu ambaye hayupo sawasawa hivi. Yaani hivyo unamhisia hisia. Sasa zile hisia si nzuri sana. Kwa hiyo lazima unapokuwa kwenye mahusiano kwanza muaminiane, lakini mkisha kuaminiana sasa mnakuwa mna nafasi kubwa ya kupendana kwa dhati. Mnakuwa mna nafasi ya kutokutiliana mashaka, mna nafasi ya kutokuwekeana wasiwasi katika mienendo yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini pia kuamua maamuzi ambayo ni ya kina, yani unakuwa ni mtu wa kuchunguza badala ya kuamua vitu kwa hisia au kwa pressure ya watu. Lazima uwe na utulivu na kuwa mdadisi kabla hujamhukumu mwenzako. Lakini pia kitu kingine ni mazingira yanayoondoa uaminifu pamoja na uzinzi. Unajua hata katika sheria zetu miongoni mwa mambo yanayotajwa kwamba ni sababu inaweza kupelekea ndoa ikafika kikomo ni pamoja na swala la uzinzi. Swala la uzinzi. Lakini pia hata katika maandiko matakatifu yametaja wazi kwamba udanganyifu au uzinifu sio kitu kizuri katika maisha ya ndoa na katika mahusiano, kwa sababu umemchagua, basi jifunze kumpenda na kumuona yeye anakutosheleza na kumtengeneza awe yule unayemtaka, badala ya kuendelea kuhangaika kutafuta watu ambao na wenyewe huwajui tabia zao. Kwa hiyo mahusiano yanaweza kupitia changamoto kubwa. Kitu kingine, watu ambao wana mahusiano ya mbali, unakuta mme yuko mkoa fulani, mke yuko mkoa mwingine. Hao manake hapo katikati kunakuwa kuna namna hasa panapokosa kabisa mahusiano yale ya kimawasiliano yenye upendo, ni rahisi sana hawa wanandoa kuingia katika migogoro mikubwa. Kwa hiyo kuishi pamoja na kuishi kwa karibu na kuwa karibu ya hisia za mwenzako ni jambo la msingi sana. Lakini pia jambo lingine ni migogoro isiyotatulika. Kwamba mgogoro unatokea, mnapambana tu kuumaliza tu kirahisi rahisi badala ya kuumaliza kwa kina na kuutatua. Hilo nalo ni tatizo. Kwa migogoro isiyotatulika, kadiri inavyoongezeka, inavyorundikana, inakuwa inatengeneza majeraha, inakuwa inatengeneza makovu ndani ya mioyo ya mwenza, na mwisho wa siku mtu anaweza akajikuta katika maamuzi yasiyofaa. Lakini pia vitendo vya ukatili ndani ya ndoa. Watu kutendeana vitendo vya ukatili kama kuunguzana moto, kuchomana na pasi, Si kupigana na kadhalika. Hayo matendo yote ni matendo yanayoondoa upendo wa kweli. Kwa hiyo nafikiri kwa leo tunaweza tukaishia hapo mpaka wakati mwingine. Asante sana. Ulikuwa nami Sospeter Bulugu.